Unaweza ukatumia neno kama kawa ukiyazungumzia matokeo ambayo yametokea hapa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Hii leo Songea United walikuwa wenyeji wa Mbeya City ambao walisafiri kutoka jijini Mbeya mpaka hapa, na dakika 90 za mchezo huu zimekamilika kwa sare nyingine ya goli 1-1. Ilikuwa mapema kabisa Peter Mwalyanzi akaiandikia goli la kwanza Mbeya City katika kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza kabisa kwa njia ya penalty. Goli hilo lilidumu mpaka kipindi cha pili. Mara baada ya mapumziko Songea United waliporejea, free kick ya Saad Mwanza Saad ikafanya Songea United warejee uwanjani na kufanya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa sare ya goli 1-1. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, amepata fursa hapa ya kuzungumza na mwalimu Ivo Mapunda, kocha mkuu wa timu ya Songea United. Yeye anazungumziaje matokeo haya kubwa? Nikitaka kujua kutoka kwake, ni mchezo mwingine wa sare wa tatu mfululizo katika uwanja wa nyumbani, uwanja ambao watu wanaamini ni sehemu nzuri ya kuokota pointi. Shida ilikuwa wapi? Huyo hapa anatupa tathmini yake.
Tumemaliza mechi salama na kuweza kutoka na pointi moja. Kikubwa tu ni namna ambavyo tumeiapproach game, tumeiapproach vizuri, tumefanya makosa dakika za mwanzo na kuwaruhusu Mbeya City kuweza kupata bao, kitu ambacho kwetu kidogo ilikuwa ni ngumu, na kwa sababu kama nilivyosema wana timu nzuri na wapo ugenini, kwa hiyo ilikuwa ni wao ni namna gani ambavyo wanacheza kuweza kulinda goli lao. Lakini kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya kama timu, kama mwalimu, ni kuangalia ni namna gani ambavyo tunaenda katika mechi zinazokuja, lakini pia kuto kuruhusu makosa ya mapema. Tumeruhusu goli la mapema sana, goli la mapema sana kama mpira wa kwanza, wa pili. Hivyo ni kitu ambacho kimeweza kutuletea shida kubwa na kuhakikisha kwamba tunafanya juu chini kuweza kusawazisha goli. Kikubwa tunaenda kufanyia marekebisho, na bado niendelee kuomba wanasongea, kuwasisitiza wanasongea, timu bado ni ya kwao na kikosi tutaenda kukiweka kikosi vizuri, na naamini katika mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Mbeya City walikuwa bora wapi kiasi wakatangulia kwa muda wote huo wakiwa uwanjani?
Actually Mbeya City wametangulia kupata bao, ndio kikubwa ambacho wametangulia kupata bao, na walichokuwa wanafanya ni kulinda goli lao kwa kupiga mipira mirefu zaidi, lakini pia na kutumia nguvu zaidi, kitu ambacho sisi tumejaribu kudominate, lakini mwisho wa siku game inasema kwamba tumelose. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaenda kufanyia kazi.
Mpira wa kutengwa hii leo ndio umesababisha Songea warudi uwanjani. Ni kile ambacho mnafanyia mazoezi au imetokea tu bahati leo uwanjani?
Yeah, tunafanyia mazoezi. Actually tunafanyia mazoezi na kile alichokifanya ndio kitu ambacho tunakitarajia kifanyike wakati wa mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye mazoezi na ni kitu ambacho anakifanyia mazoezi kila siku, na kama mwalimu kuhakikisha kwamba set pieces, lakini na mipira mingine iliyokufa tunaifanyia mazoezi na kimeonekana hapa sasa hivi.
Kuna mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chako hii leo. Nini siri ya hiki ambacho umekifanya?
Ni actually ni game plan na tactical, na ni namna gani ambavyo tunaona baada ya kufanya mabadiliko kuna chochote kile kinaweza kikatokea, na baada ya mabadiliko tumeona namna gani ambavyo chochote kimetokea na tumeweza kusawazisha bao.
Huyu ni kocha wa Mbeya City. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 anazungumza tathmini yake vile ambavyo ameona dakika 90 za mchezo huu. Licha ya kutangulia mapema, anasema wenyeji wa Songea United ndio umeufanya mchezo huu kukamilika kwa sare, vinginevyo huenda timu yake ilistahili kupata alama 3 kwenye uwanja huu.
Nadhani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi tukiwa tuko salama. Lakini kikubwa nizungumze kwamba tumemaliza mechi kwa kupata sare. Nadhani lazima nikubali wenzangu wamecheza nyumbani na wametumia uwenyeji kujaribu kulazimisha kusawazisha goli. Tumeweza kufanya kosa mbele ya uso wetu wa goli na walitumia pigo lile vizuri wakaweza kusawazisha goli. Lakini pia niwasifie vijana wangu kwa namna moja au nyingine, wamejaribu kupambana na kuweza kupata hii points moja. Ni ugenini, points moja si mbaya kwa timu kama hii pia. Nadhani kwangu si mbaya sana.
Kwa namna gani umeridhishwa na performance ya jumla ya timu nzima?
Na kikubwa lazima nikiri, tulistahili kupata points 3. Tumejaribu, tumepoteza nafasi karibu takribani 3-4, lakini tumeweza kufanya kosa ambalo wao Wameweza kusawazisha goli baada ya sisi kutangulia. Kiujumla nikiri vijana wamepambana kuona hatupotezi kabisa pointi zote tatu. Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema vijana wamecheza kwa kujituma zaidi kuona tunapata hii pointi moja.
Unazungumziaje ushindaji kwenye ushindani wa ujumla kwenye mechi hizi 5 6 za
Ligi daraja la kwanza ina ushindani kwa sababu ligi daraja la kwanza kauli mbiu yake ni kupandisha timu. Kwa hiyo kila timu inacheza kwa kujituma, kwa maarifa na kuona inapata ushindi. Kwa hiyo si ligi ya kusema utasubiri mechi ijayo na nini, kila mechi unatakiwa ufanye vizuri. Kwa hiyo niseme ni ligi ya ushindani kwa sababu kinachotakiwa ni kupandisha timu, sio vinginevyo.
kwa mashabiki wa Mbeya City, neno lako wao ni nini?
Wazidi kuwa na sisi, watuombee, na sisi tunaahidi kupambana kuona tunafanikiwa kile ambacho tumekipanga.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Kando mashabiki hawajakata tamaa, neno lao ni lile lile, ni wito tu kwa wachezaji kuhakikisha wanakaza buti timu hii iweze kupata alama muhimu nyumbani pamoja na ugenini na kupata ushindi.
Kwa majina naitwa Mweo Yanga, jina langu maarufu. Sare ya tatu tunapata kwenye uwanja wa nyumbani. Sio matokeo mazuri, tumeyapata kwa huzuni mkubwa sana, kwa sababu lengo letu sisi timu kuona pointi tatu muhimu ambazo tunakuja kuweka pale mbele na tukawa sisi wa kwanza. Ila leo tena tunakuja kupoteza nyumbani, ila hamna shida, tutajipanga mechi inayofuata.
Kwa namna gani unaridhishwa na mwenendo wa timu?
Kama mimi unanisikitisha kwa sababu nipo kwenye hamasa na mwenyewe kama unavyoona nazunguka na PA mji mzima wa Songea na inadi timu na ipamba timu ili watu waje uwanjani, na unaona watu wanajaa kama ligi kuu, na wengine kuna hata ligi kuu inacheza wapati mashabiki kama mashabiki wameipokea timu kwa hali na hali, ila timu ndio inawaangusha mashabiki.
Ombi lako kwa wachezaji ambao wanakutazama wakati huu mara baada ya sare nyingine katika uwanja wa nyumbani wa Majimaji.
Mimi nawaomba wachezaji kwanza wasitoke mchezoni, kwa sababu kuna maneno mengi ya mashabiki wanaongea mabaya, wayapokee kama wachezaji, wajitume tena ili kuwadhihirishia watu kuwa timu kweli iko kwenye miendeno ya kupanda ligi. Kwa basi hata mechi za ugenini wakashinde ili kuwarudisha mashabiki wao. Saa hizi hata mimi sielewi kama hamasa nitakuwa nawaambia nini mashabiki humo ninavyoenda ninavyotangaza kwenye page zangu, na hisi watakuwa wananiangusha moyo. Waje wapambane wachezaji, na waomba chonde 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 wachezaji warudishe timu wapate matokeo ili timu irudi tena, kwa sababu wananchi walishaipokea hii timu Songea. Mwenyewe umeona kama ndugu mtangazaji, uwanja ulivyojaa mashabiki mpaka sasa wanashindwa kutoka uwanjani, hawaelewi hali yao itakuwaje, hatima yao. Unaona mwenyewe ndugu mtangazaji.
Shukrani sana.
Sasa na mimi nashukuru, naomba mashabiki waje tena watuunge mkono, wasife moyo. Timu itafanya vizuri, itafanya vizuri. Na hakikishia kweli itafanya vizuri.
Safari ya Songea United hii leo imeongeza alama moja na kufanya jumla ya alama 12 kibindoni katika msimu huu wa ligi ya Championship 2024-2025. Kutoka hapa kwenye dimba la Majimaji mkoani Ruvuma, mimi naitwa Shehani Msaina. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata up to date